Hizi ni nini?
Hadi hizi maua kwani nilikuwa na buy na
Hizi ni nini? Hizi ni nini? Eh?
Hapana.
Maua ni nini?
uno venye nimebuy hizi maua zenye unatupa hizi wewe.
Maua ni nini? Maua ni nini? What is
Cheki.
Kuja, kuja.
maua?
Mimi ni mtu mzima unaniambia ninatulia ba.
Ya usijaribu kuniongelesha vibaya. I'm your mother.
Mazee mimi ni mtu mkubwa mimi saa hii.
Eti mtu mkubwa mkubwa kufanya nini?
Mimi ni mtu mkubwa.
Siwezi sikizana na yeye. Ameni disappoint, ameni fail.
Take it easy. Take it easy.
Cheki, usilie, usilie Jeni.
No, wacha kulia mama.
Usilie, usilie Jeni.
Samee, msamee.
Mi siwezi kumsamehe huyu.
Aki Jane.
Hata Biblia inasema,
Siwezi kumsamehe.
Jane.
Eh?
Biblia inasema mnasameana.
Siwezi kumsamehe huyu.
Hapana. Jeni,
Msamehe.
Jane si na mtoto si
si umsamehe kama mzee amesema.
Huyu mtu
Msamehe.
tutampata.
amenikosea, amenidhalilisha huyu.
Msamehe, msamehe.
Aki Jane.
Akirudi nyumbani atapata mwanawe mlangoni
Naam.
Amen.
akiwa mzima.
Kai, naam.
Mjukuu wangu, unanisikia?
Naam. Kai.
Mimi nimerudisha mwanawe.
Amen.
Amen.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Mlikuwa mnanikataza nini nyinyi?
Ulikuwa unasema ni under 18, ukomboa umerogwa, unasema aje? Haujarogwa.
Ulikuwa unakataa.
Wewe ndo unampenda.
Mimi sijarogwa mimi. Mimi niko sawa.
Bado endelea kumuona kama under 18.
We,
Taumia wewe.
Mimi niko sawa kabisa.
mzee unasikia venye anasema?
Mjukuu wangu, nimesikia kila kitu.
Naam.
Mjukuu wangu,
Naam mzee.
pale maeneo ya USA.
Naam.
USA kuna msichana kwa jina la Milka.
Milka.
Milka ananyimwa chakula na bosi wake. Kuna shilingi naiona sehemu fulani.
Kuna shilingi.
Shilingi ile ndiyo imemfunga Jeni.
We, shilingi ndio ilimfunga Jeni.
Unasikia nini na wewe ulitembea na mama yangu?
Hmm?
Wewe si ulinisaliti wewe. Hata kama ni uchawi ndio ukubali kila kitu.
Sasa hiyo inafaa mtu akufe. Si MZEE KOKO amesema mamako ni mchawi.
Kwani wewe huku unaomba hata Mungu?
Sasa hata si wewe ndio hata unafaa ukufe. Si MZEE KOKO amesema mama yako ni mchawi.
We,
Wewe ndio utakufa
wacha kwanza.
Kama si mama yako si mimi ningekuwa
kwanza.
Wewe.
nimeharibika.
Hata wewe unakufa.
We MZEE KOKO.
We, mzee.
Mjukuu wangu, unasemaje?
Naam mzee. Hao watu sijui sasa utafanyaje, utamfanyaje Jeni na mama yake?
Mjukuu wangu, nimekueleza nguvu zangu hazishindiki.
Naam.
Mjukuu wangu, pale maeneo ya USA kuna msichana anajulikana kama Sharon.
Naam mzee. Naam. Sharon
Sharon shamba lake linaenda.
linaenda.
Mjukuu wangu, Sharon amekuwa akituma hela nyingi sana, lakini akikutafuta nitamsaidia.
Naam mzee. Naam. Asante.
Mjukuu wangu, pale pale USA kuna mwanadada kwa jina la Naomi.
Naam mzee. Naam. Naomi.
Naomi vile vile shamba lake asipochunga litaenda.
We,
Wajomba wake wanamwendea kinyume kwa waganga.
wajomba wake. Wa.
Mjukuu wangu, mjukuu wangu, pale Canada.
Naam mzee. Naam.
Canada kuna mdada kwa jina la Diana.
Diana.
Diana pia shamba lake liko katika hatari.
We, na mzee, mbona watu wananyang'anywa tu mashamba?
Mjukuu wangu, kesi zile zimekuwa nyingi,
Zimekuwa nyingi.
lakini mimi kazi ni kusaidia.
Amen.
Tumewapa nambari, wasaidie.
Nimewapa. Naam, nitawasaidia.
Ukinijulisha na wasaidia.
Naam mzee.
Mjukuu wangu, turudi hapa kwake Jeff.
Naam mzee. Naam.
Mjukuu wangu, nimekueleza yule mama alikuwa muovu.
Alikuwa mwovu.
Kutumia nguvu zangu na pambana na waganga wake.
Naam.
Mjukuu wangu, mjukuu wangu, kuna pesa shilingi 10,000.
Naam mzee. 10,000.
10,000 mjukuu wangu, zile ni pesa za kiganga.
Pesa za kiganga.
Mjukuu wangu, muulize Jeff kama anajua 10,000 yoyote.
Naam. Unajua 10,000 yote?
Mimi hakuna pesa najua. Hakuna 10,000 hata sijui ni za kufanya nini.
We, unasikia mzee anakataa?
Anakataa.
Anakataa.
Mjukuu wangu, kuna pesa ambazo mamake Jeni alikuwa akipanga kumdhuru nazo.
Ya. Kupanga kudhuru Jeni nazo.
Hakuna kura anaweza msaidia.
Jeni ama mimi.
Mjukuu wangu, hizo 10,000 ndani yake kulikuwa na mafuta.
Naam. Kulikuwa na mafuta.
1,000 kati ya hizo 10 ilikuwa imepakwa mafuta.
Ilikuwa imepakwa mafuta.
Mafuta yale yalikuwa yamefanyiwa ushirikina.
Ai.
Mjukuu wangu, Mjukuu wangu, nguvu zangu zimezuia hali ile.
Naam mzee. Amen.
Mjukuu wangu, yule mganga wake mamake Jeni hata nishinda kamwe.
Naam mzee. Naam.
Ashindwe, ashindwe katika.
Amen.
Akufe kwanza huyo. Huyo mganga anafaa akufe ndio sisi tubaki huru.
Mpaka wewe unafaa kukufa juu wewe umefanya dhambi.
Mimi sikufi, si mimi niko hapa ninasikia venye wanasema.
MZEE KOKO.
Unasikia nini na wewe ulitembea na mama yangu?
Hmm?
Wewe si ulinisaliti wewe. Hata kama ni uchawi ndio ukubali kila kitu.
Sasa hiyo inafaa mtu akufe. Si MZEE KOKO amesema mamako ni mchawi.
Kwani wewe huku unaomba hata Mungu?
Sasa hata si wewe ndio hata unafaa ukufe. Si MZEE KOKO amesema mamako ni mchawi.
We,
Wewe ndio
wacha
Kama si
utakufa wa
kwanza.
mamako si mimi ningekuwa
kwanza.
Wewe.
nimeharibika.
Hata wewe unakufa.
We MZEE KOKO. MZEE KOKO.
Mjukuu wangu,
Kuna vile unaweza tusaidia? Unajua mimi niko na shida mingi hapa.
usijali. Mjukuu wangu,
Naam.
Mimi
mwambie asijali.
Mzee anasema usijali.
Amina.
Mjukuu wangu,
Sitaki kupoteza huyu msichana.
Hmm?
Sitaki kupoteza huyu msichana.
Huyu mamake na ni mchawi.
Huyu msichana wangu msichana amenisaidia sana akiwa USA.
Naam.
Nataka aendelee kunisaidia.
Naam.
Kuna vile hata alikuwa ameniambia hata nibaie hata meno aniweke mimi sitaki kumpoteza.
Oh, venye una meno ndio ulikuwa nataka akununulia meno.
Si ndio?
Oh.
Sitaki kumpoteza.
Unaona alisema mzee, unasikia venye mama anasema venye alikuwa amepanga mbaie meno.
mjukuu wangu, kuna shilingi naiona sehemu fulani.
Naam mzee. Kuna shilingi.
Shilingi ile ndiyo imemfunga Jeni.
We, shilingi ndio ilimfunga Jeni.
Mjukuu wangu, shilingi ndiyo mambo yote.
Hivi. He.
Jeni, unajua kuhusu ile shilingi?
Yes. Sijui MZEE KOKO, sijui.
Ile shilingi ilifanyiwa ushirikina.
Kai.
Shilingi moja mzee.
Jeni,
Yes.
pale katika kitanda chako
Yes.
ndani ya ile gondoro kuna shilingi moja.
We.
Unasikia?
Ni
Nasikia.
Mamake Jeni alirarua gondoro upande wa chini, akatumbukiza shilingi ambayo ilikuwa ya kishirikina.
Na mbona mzee wanafanya hivyo? Mbona anataka kuharibu mtoto wake?
Mjukuu wangu, ni kwa sababu mamake Jeni alitaka awe na huyu Jeff.
Naam mzee. Kai.
Mambo inakaaje sasa huku? Akaenda akaweka pesa kwa kitanda, huyu ndo mimi nibaki huko nateseka.
Kai.
Sasa angalia mambo gani nilijiingiza ya kukuoa wewe. Sasa angalia venye ninateseka.
Ingekuwa ulifocus na relationship yetu, si mamangu hatungekuwa hapa.
Sasa unaona
Ukiona
Unajua
kijana?
akikuroga wewe ndo ulifanya akuroge juu. Kwa nini ulikubali maneno yake kwanza?
maneno ya mama yako achana. Mimi nilikuwa nakaa vizuri sana. Mimi hata sijui ni nini nilikuwa natembea huko.
Sasa wacha MZEE KOKO atusaidie tafadhali.
Gai mzee. Hiyo mambo si ni ngumu sana.
Mjukuu wangu, hakuna jambo linaweza kunishinda.
Huyu maneno.
Amen.
Mjukuu wangu, kila kitu nitatekeleza.
Naam.
Unanisikia?
Naam.
Nguvu zangu nitazitumia iwezavyo.
Naam.
Kwa vyovyote vile nitawasaidia.
Amen.
Mamake Jeff, unanisikia?
Yes? Nakusikia.
Mimi nitakusaidia.
Amina.
Amen.
Mimi ni MZEE KOKO mwenye nguvu zote.
Amen.
Hakuna mganga anaweza kunishinda.
Amen.
Mjukuu wangu, waeleze mimi ni nani.
Naam mzee. Huyu ni MZEE KOKO. Na huyu ndio moto. Mtu akijaribu kuleta mchezo, mzee atakusaidia. Mzee ni mtu wa kusaidia.
Amina.
Ni mtu mwenye anafunga kama umefungwa na kufungua. Kama kuna mambo yako haiendi mzuri, unasikia wenye anatabiri. Mzee anakutabiria. Hata akiwasema hivyo amewaona.
Anajuaje vitu zingine?
Hmm?
Kuna hizo vitu zingine anazijua aje?
Alikuwa anakujua? Ulikuwa unamjua? Mbona amekujua aje?
Si huenda mama Jane ndo amemwambia.
Jeni amemwambia ameona mzee ameshuka tukiwa hapa. Hmm? Mzee ameshuka tukiwa hapa.
Huyu mama Jane na yeye ni sijui alikuwa
So,
Acha kumuita Mama Jane, sema bebi wako.
ananiharibia. Usiniambie mambo kama hizo, na wewe mama yako ndo aliniharibu.
Ni bebi wako wewe, si ulikuwa unasema ni under 18.
Tulikuwa tunakukataza huko unasikia.
Si ulikuwa unasema hivyo?
Mlikuwa mnanikataza nini nyinyi?
Ulikuwa unasema ni under 18, ukiambiwa umerogwa unasema aje? Haujarogwa.
Ulikuwa unakataa.
Wewe ndo unampenda.
Mimi sijarogwa mimi. Mimi niko sawa.
Bado endelea kumuona kama under 18.
We,
Taumia wewe.
Mimi niko sawa kabisa.
mzee unasikia venye anasema?
Mjukuu wangu, nimesikia kila kitu.
Naam.
Mjukuu wangu,
Naam mzee.
pale maeneo ya USA.
Naam.
USA kuna msichana kwa jina la Milka.
Milka.
Milka ananyimwa chakula na bosi wake.
We.
Mjukuu wangu, nguvu za kishirikina kutoka kwao ndizo zinamfanya Milka ateseke pale Marekani.
Naam mzee. Naam. We.
Unanisikia?
Naam, nakusikia.
Mjukuu wangu, wawekee nambari ya simu.
Naam mzee. Nimewawekea.
Wakikusaidia ama wakikuuliza usaidizi unijulishe.
Naam mzee.
Mjukuu wangu, kuna bosi mmoja pale maeneo ya Qatar anapanga kumsukuma mwanadada mmoja Mkenya kutoka kwa ghorofa ya 35.
Naam mzee. Naam. Naam. Naam.
Mjukuu wangu, nguvu ile ninasaidia, nguvu ile nitampambania.
Naam mzee. Naam. Amen.
Mjukuu wangu, mjukuu wangu, mimi nazuia jambo hilo mjukuu wangu.
Naam mzee. Naam mzee. Mzuie.
Unanisikia?
Naam, naam. We, mzee msaidie.
Hata angushwa. Mjukuu wangu, nimezuia.
Mzee asanti.
Mjukuu wangu yule tungempoteza,
Amen.
lakini nikamsaidia.
Mzee msaidie. Amen.
Mamake Jeff, umesikia nimesaidia?
Yes? Asante.
Umesikia nikisaidia mtu?
Anasaidia.
Wote nawasaidia.
Amina. Nitashukuru.
Mimi ndiye MZEE KOKO.
Nakusikianga sana. Nakusikia mzee.
Unanisikianga? Unanisikianga?
Guy.
Mimi huwasaidia wote,
Mzee wasaidie.
awe mlemavu, awe ana shida ya hela, awe ana shida yoyote ile, mimi husaidia. Mjukuu wangu,
Naam mzee.
pale maeneo ya India
Naam mzee.
kuna Mkenya mmoja ambaye ni mlemavu.
Ni mlemavu.
Yule gari karibu limgonge vibaya.
We.
Mjukuu wangu, unajua India kuna watu wengi, hivyo karibu akanyagwe na gari, lakini kutumia nguvu zangu mjukuu wangu nimemsaidia.
Naam mzee. Naam, ni kweli. Naam. Naam mzee. Amen.
Mungu akubariki sana.
We.
Mjukuu wangu, sasa hivi naomba nivute pesa.
Naam mzee. Naomba uvute pesa.
Mjukuu wangu Jeni alikuwa amempa mamake 10,000.
Naam.
Si nilikuwa nimekueleza?
Naam ndio.
Mjukuu wangu, ile 10,000 huenda ingetumika vibaya.
Kai.
We.
Mjukuu wangu,
Naam mzee.
mjukuu wangu, pale ndani nilikueleza mamake Jeni alikuwa amebadilisha 1,000 ya zile pesa, akaweka 1,000 yake moja ambayo alikuwa ameipaka mafuta.
Naam. Kai.
Tumia pesa.
Mjukuu wangu, nimekueleza yule ni muovu, hivyo ile pesa nataka niivute, nimnyang'anye ile pesa ili isije ikadhuru yeyote.
Naam mzee. Ni muovu. Uivute. Mnyang'anye.
Amen.
Naam mzee.
Mjukuu wangu, naileta, nilete.
Naam mzee. Unaileta? Nileta.
Mjukuu wangu, uko tayari?
Naam. Niko tayari.
Naileta.
Naam.
Nifanye nini?
Mjukuu wangu, naileta.
Ilete. Kai.
We,
Wewe!
Kumbe ni ukweli.
ni ukweli.
Mjukuu wangu, unaiona?
Naam mzee. Nimeiona.
Angalia upande mmoja wangu.
Nimeiona. Ndio hii.
Hey.
Umeona ndio? Naam.
Mjukuu wangu, ichukue.
Naam mzee.
Wewe haiwezi kudhuru.
Ai, naam.
Mjukuu wangu, unaniamini?
Nakuaminia.
Mjukuu wangu, kutumia nguvu zangu nimeondoa zile nguvu za kiganga katika ile pesa.
Naam mzee. Amen. Unaona? Naam, hata kuna yenye ulikuwa umesema iko kando ndio hii. Ile yenye iko kando ndio hii.
Mjukuu wangu, nimeimaliza nguvu,
Amen.
haiwezi dhuru yeyote.
Haiwezi dhuru yeyote.
Mjukuu wangu, pesa ile ilikuwa idhuru vibaya,
Naam mzee. Idhuru vibaya.
lakini kutumia nguvu zangu nikawasaidia.
Naam mzee. Naam.
Mregeshe,
Nimregeshe.
rudisha.
Wacha nikuhesabia. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Unaona hiyo pesa ndio hiyo yenye
Asante sana MZEE KOKO. Mungu akubariki sana.
hiyo ni pesa yenye ulikuwa umemtumia wakuje airport. Ndio mzee amesema. Kai.
We. Kumbe uchawi ni riri.
Eh?
Kumbe uchawi ni riri.
Umeona pesa? Unaona pesa imekuwa hapa, si naona mzee ndiye ameileta.
Kai.
Mzee unajua yeye analeta kitu kwa hapa.
Huyo mama alikuwa amefanyia mtoto wangu vibaya.
Mjukuu wangu, nilisema nimekuja kusaidia watu wako.
Naam mzee. Naam mzee.
Nimewasaidia, sijawasaidia?
Umewasaidia.
Asante MZEE KOKO.
Nimemsaidia.
Mzee namtolea mauchawi nini?
Mjukuu wangu, nguvu zote ninazipiga.
Unazipiga.
Saa hizi hakuna yeyote hapa ambaye atadhuriwa.
Amen.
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 Mjukuu wangu, unanisikia?
Hii iko na ni mzuri.
Nakusikia.
Waganga wote nimewafanya vibaya, nimewaadhibu.
Wafanye vibaya. Amen.
Mm.
Waadhibu kabisa. Waacha waadhibiwe wote. At least sasa niko sawa.
Mjukuu wangu, hakuna nguvu ambazo zitaweza kudhuru Jeff.
Amen.
Zisiniweze haki. Amina, amina, umenisaidia sana.
Jeff, unasikia?
Nimesikia sana.
Jeff, usiwahi kupotea tena njia.
Nimesikia yote.
Mm.
Siwezi kubali kupotea tena.
Unanisikia?
Siwezi kubali mzee, nimesikia.
Mjukuu wangu, familia yenyu changa mulikuwa mkipendana sana,
Sana, tulikuwa tunapendana sana.
lakini kwa nguvu za huyo mama zikaweza kuharibu familia yenu.
Hey, ndio katika jina la Yesu.
Ashindwe sasa, ashindwe kabisa.
Nyinyi ni familia ambayo huenda mkazaa watoto tajika sana.
Unakataa Jeni?
Hiyo iko sawa.
Haiwezi, ashatembea na mamangu, siwezi kumsamehe mimi.
Asemi familia yenu, anasema familia yetu.
Jane,
Jeni unasikia mzee anakuita?
Nimesikia.
Jane, unanisikia?
Nakusikia.
Sasa hivi nimemtengeneza huyu Jeff. Kwa hivyo sasa hivi yeye ni msafi.
Amina. Asante.
Asanti, amina.
Kwa hivyo usikatae mambo yake.
Haki asanti.
Mm.
Unanisikia?
Nimekusikia.
Jane, unanisikia?
Nimekusikia.
Sasa hivi uko salama.
Amen.
Amen.
Na mtoto wake mzee
Mjukuu wangu, mwanawe nimemlinda.
umemlinda.
Amen.
Nimemlinda, yuko sehemu nzuri.
Mhm.
Mzee anaweza enda kumuona.
Amen.
Mjukuu wangu,
Naam.
huyu Jane
Naam.
akirudi nyumbani atapata mwanawe mlangoni
Naam.
Amen.
akiwa mzima.
Kai, naam.
Mjukuu wangu, unanisikia?
Naam. Kai.
Mimi nimerudisha mwanawe.
Amen.
Amen.
Jeni amefurahia.
Jeff, mtoto wenyu yuko salama.
Haki asanti.
Amen.
Asanti sana.
Mjukuu wangu, mwanao yuko salama.
Naam mzee.
Amen.
Yuko salama.
Mtoto wa hiyo familia yuko salama,
Naam. Amen.
Amen.
yuko mzima na ataishi maisha marefu.
Amen.
Amen.
Mjukuu wangu, nimewasaidia?
Naam. Umesaidia.
Sana.
Mjukuu wangu, naomba niondoke.
Tumeshukuru sana.
Omba kuondoka.
Naam, labda kama kuna jambo lingine
Kuna kitu kingine unauliza mzee? Kuna kitu kingine mama, kuna kitu kingine?
Tumeshukuru sana MZEE KOKO jamani. Mungu akubariki sana. Na nikimuona mtoto wangu nitafurahia sana. Ni miaka mingi tangu nimuone, nilimwacha akiwa na miaka 2.
usijali.
Saa hii ako na miaka 6.
Mwanao yuko mlangoni sasa hivi anakungoja.
Nimeshukuru sana.
Amen.
Mjukuu wangu, sasa hivi huyo mtoto yuko mlangoni anangoja wazazi wake.
Naam mzee.
Mm.
Amen.
Amen. Alafu vipi kuhusu mamangu?
Usijali, mamako nitammaliza nguvu zote, kisha nitamregesha akiwa salama.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
MZEE Kobe, asante kwa kusaidia. Mungu akubariki.
Mjukuu wangu, eleza huyo mama jina langu,
Naam mzee.
Anaitwa MZEE KOKO. Anaitwa si MZEE KOPE, anaitwa MZEE KOKO.
MZEE KOKO. Okay.
Yeah. We, na mzee, niko sawa.
Mjukuu wangu, uko sawa? Naomba niondoke.
Ondoka.
Hey!
Ameenda.
Ameenda wapi?
Guy, naona mzee ameenda.
Ameenda aje?
Ameenda.
Guy.
Hata sijaelewa venye kumeenda.
Mm?
Sijaelewa.
Asante Mungu amenisaidia.
Kwani ameenda aje?
Finally nitaona mtoto wangu.
Mm? We.
MZEE KOKO amefanya vizuri.
Mm.
Mama, si umeona mimi sikuwa nimekosea.
Ndiyo sasa mtoto wangu.
Asante.
We.
Hey.
Tushukuru Mungu.
Mm.
Jane.
Usijaribu kuniguza.
Mm?
Hai.
Sasa MZEE KOKO amesema sisi wote ni
Usininguze.
Mm?
wasafi.
Hata hivyo, hata kama ni wasafi, mimi huwezi ni kumbukumbu zangu haziwezi potea. Ulitembea na mama yangu.
Naam, lakini MZEE KOKO amesema sisi
Hakuna chenye
Hapana,
ni
kinafutika. Mimi
naam,
wasafi.
sitaki.
msamehe,
Mama
Siwezi
msamehe,
muongeleshe.
kumsamehe mama. Mimi siwezi.
msamehe, hapana,
Mama muongeleshe.
Siwezi kumsamehe kabisa.
msamehe, msamehe,
Eh?
Mimi siwezi kumsamehe huyu.
msamehe.
Aki Jane.
Hata Biblia
Siwezi kumsamehe.
Jane.
Mm?
Siwezi kumsamehe mimi.
inasema mnasameana.
Hapana. Jeni,
Msamehe.
Jane, si
si umsamehe kama mzee amesema.
BonVee, huyu mtu
na mtoto si tutampata.
Msamehe.
amenikosea, amenidhalilisha huyu,
Msamehe, msamehe.
Aki Jane, si hadi mtoto tutampata
namsamehe mimi.
Msamehe,
Jane.
Sitaki mimi.
msamehe mami.
Mm?
Mami msamehe.
Hapana Jeni, usilie kama mzee amekusaidia.
Jane,
Amenisaidia lakini mimi siwezi. Huyu ni msaliti, hata sio usaliti tu.
MZEE KOKO ametusaidia.
Amenidhalilisha huyu kutembea na mama yangu.
Tuache tushukuru.
hayo yote si yameisha. Si amesema ni uchawi na imeisha.
Mtoto amepatikana. Hiyo ndio kitu ya maana.
Guy. Mm?
Mimi bado siamini, siwezi kukusamehe kweli.
Jane, unakumbuka venye sisi, kumbuka hata before uende.
Msamehe.
We mbona hukukumbuka ukitembea na mamangu? We mbona hukukumbuka? Mbona mimi unataka nikumbuke sasa?
Ningekumbuka aje na mambo kama hayo?
Mimi siwezi kukusahau mimi.
Nyinyi ni familia nchanga.
Jane, unaweza lipa hata nikuuza.
Mm?
Tafadhali mupendane.
Si muongeleshe huyu,
We.
Pendana.
Lakini mama, wewe unajua venye
niliuza shamba ndo aende huko.
Guy.
amenifanyia, nitamsamehe vipi?
Usiende, samehe kijana
Mimi
Okay, sasa
wangu. Unajua alikuwa
nitasahau
wacha tu at least wacha tu
na makosa. Alikuwa na
kunimsamehe huyu?
muenda mkakae, at least mkaongea.
makosa.
Jeni, mnaweza kaa na wewe muongee?
Jane, ukumbuki hata
Mm?
Enda tu muongee na yeye
ukienda shule.
Mm.
tafadhali.
Jane, unakumbuka hiyo yote?
Tafadhali.
Hapana, sasa ongea tu na yeye tu, at least unaona maneno yenu isha kwa tu.
BonVee, mimi nimekushukuru, lakini mimi kusamehe huyu, mimi sidhani kama nitaweza.
Enda tu msameane tafadhali.
Wewe niache, niache.
We, unaona manzee, mamake amemkimbisha, unaona? So guys, nashukuru sana kwa wale ambao mmekuwa mkitazama hii at least mpaka mahali ambapo tumefika. Nashukuru sana, naomba tu tena tuweze kupatana Mungu akipenda.